Naam, tuchukue taarifa ambazo hapo jana tulizigusia gusia, lakini tulikuwa tujapata kanda. Kwa hivyo ni ligi kuu ya soka nchini ambapo Gor Mahia hapo jana walitoka suluhu bin suluhu na Bandari katika mojawapo ya michuano ya ligi kuu ya soka nchini. Kumbuka kwamba Gor Mahia ndio mabingwa watetezi wa ligi ya humu nchini. Basi sare tasa hiyo itawaponza sana, maanake walikuwa wanasaka tiketi ya kufuzu angalau kwa michuano ya kombe la bara. Lakini hapo jana timu zote mbili tu, Gor Mahia na pia Bandari, walipoteza nafasi nyingi tu za wazi, hivyo basi wakatoka sare tasa. Hakuna yote yule aliyeweza kucheka na wavu baada ya dakika 90. Na tuendelee na michuano hiyo ya ligi kuu ambapo wanabenki KCB walitoa ushindi muhimu sana mabao 2-1 dhidi ya wanamiwa wa Nzoia. Ni mchuano mojawapo michuano iliyochezwa hapo jana. Matokeo mazuri sana kwa wanabenki ya KCB ambao wanawania angalau kumaliza katika mabano ya timu tatu bora, timu nne bora katika ligi ya soka msimu huu.
Tumekuwa na nafasi mingi za wazi hiyo kipindi cha kwanza, lakini hatukuweza kuikamilisha vilivyo. But ni hali ya mchezo, unapata unapoteza, ndio hali ya mchezo.
Nashukuru sana vijana wameweza kujitolea na kujituma, tukaweza kupata nafasi za kufunga na tukaweza kufunga, so tunafurahia ushindi wa leo. Nitawapongeza na nitawa wish all the best katika CAF Champions League. Sisi naye tutarudi back kuweza kuona kama tunaweza shinda ligi, kwa sababu pia bado kuna kitu ya kung'ang'ania.
Wanajeshi Ulinzi Stars wamekuwa na msururu wa matokeo duni msimu huu, mambo hayajakuwa mazuri sana, na hapo jana basi kwa Tusker mambo yakawa nywe, huku wanamvinyo hao wakiwazaba mabao 4-1 tena kwao nyumbani, sio ugenini, kwao nyumbani. Ushindi huu ni muhimu sana, maanake baada ya kanda hiyo unayoiona nitakueleza ni kwa nini ushindi huu wa Tusker ulikuwa muhimu sana kwao katika kuwania tiketi ya kushiriki katika michuano ile ya kombe la barani. Hivyo basi mchuano huo Ulinzi Stars bao 1, wanamvinyo hawa Tusker wakawalewesha lewesha kwa nyuka mabao 4-1. Naam, nipitie tu baadhi ya matokeo mengine, manake michuano tumeonyesha matokeo ya michuano minne mitatu hapo. Sasa Vihiga United wakalazwa na Mathare United mabao 2. Kumbuka Mathare United hajakuwa na msururu wa matokeo mazuri msimu huu na wanakodolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu, manake baadaye nitakuonyesha wapo wapi, lakini huu ni ushindi muhimu sana kwa vijana hawa wa Mathare United, mabao 2-1 dhidi ya Vihiga United. AFC Leopards wakati mmoja walikuwa kidedea, walikuwa na msururu wa matokeo mazuri hapo jana, wakafyatwa midomo, fyatwa ulimi na Kariobangi Sharks kwa kunyukwa bao 1 la uchungu, la uchungu. Kwa hivyo AFC Leopards walikula huu dhidi ya Kariobangi Sharks. Bidco United wakatoka sare ya bao 1-1 na Kakamega Homeboys. Basi hapo jana kulikuwa na michuano 6. Matokeo tunayo. Sasa tuchore taswira, matokeo haya yote yanaashiria nini katika ligi kuu ya taifa? Yanaashiria hivi, kulingana na uamuzi wa shirikisho la soka nchini FKF ni kwamba wanamvinyo Tusker watawakilisha Kenya katika michuano ya kombe klabu bingwa barani Afrika. Huenda asiwe, manake walikuwa wamewapatia makataa ya muda fulani kwamba ligi ikifika wakati fulani Yule ambaye atakuwa yupo kidedea atafuzu katika michuano ya kombe la barani. Hivyo basi mwisho wa msimu huenda wanamvinyo Tusker wasiwe mabingwa wa ligi hii, lakini uamuzi ulikuwa ushaamuliwa kwamba yule ambaye atakuwa amefika atakuwa kidedea katika ligi hii wakati fulani atafuzu kushiriki ama kupeperusha bendera ya Kenya katika michuano ya barani, klabu bingwa barani Afrika. Basi kwa sasa ni Tusker ambao wamefuzu katika michuano hiyo ya barani. Hao na wanabenki KCB watalalama sana hawa KCB, manake walikuwa wamewatoa kijasho sana. Ona tofauti ni alama moja tu, hivyo basi wanabenki lakini ndivyo mambo yalivyo. Haya, AFC Leopards wapo katika nafasi ya tatu baada ya kunyukwa hapo jana. Mambo hayajakuwa mazuri sana kwa Ingwe, manake nafasi ni nzuri, lakini sasa walikuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zimepigiwa upatu kushamiri mwisho wa msimu. Haya, tuendelee mbele kwa haraka haraka. Nani yupo katika nafasi ya nne? Gor Mahia. Gor Mahia ni mabingwa watetezi wa ligi hii na bado wana nafasi ya kutoa mwanamwali wa ligi msimu huu. Wana nafasi ya kuhifadhi taji, lakini hata wakihifadhi taji huenda wasishiriki katika michuano ya klabu bingwa barani, manake tayari nafasi hiyo imetwaliwa na wanamvinyo hawa Tusker. Kariobangi Sharks umepanda hadi nafasi ya tano kwa jumla ya alama 34 kutokana na michuano 22. Bandari wa Pwani hawa baada ya sare tasa ile ya Suluhu bin Suluhu dhidi ya Gor Mahia wapo katika nafasi ya sita, jumla alama 32, alama mbili tu nyuma ya Kariobangi Sharks kwa na michuano 21. Wana mchuano mmoja kibindoni hawa wa Pwani. Haya, tuangalie kwingine mambo yako yakoje. Nafasi ya saba ni Nairobi City Stars, Wazito wapo katika nafasi ya nane. Kakamega Homeboys wapo katika nafasi ya tisa kutokana na michuano 21, wana jumla alama 28. Nani anafunga udhia timu 10 bora ligi ya humu nchini? Timu 10 bora, nafasi ya 10 ni nani? Terereren, tereren. Naam, nafasi ya 10 ni Wanajeshi Ulinzi Stars. Mambo hayajakuwa mazuri sana kwa wanajeshi bwana, ngome yao imekosa bunduki, wamekuwa kilazwa. Jana ilikuwa mchuano mgumu manake Ulinzi Stars jina kubwa, Wanavinyo Tusker jina kubwa, lakini wakafungwa mabao 4-1 na Tusker, wapo katika nafasi ya 10. Bidco United nguvu mpya msimu huu wapo katika nafasi ya 11. Batoto ba Mungu Sofapaka mabingwa mwaka 2020 na ngapi? 20 na mwaka 2009 kama sijakosea, manake mwaka 2008 ilikuwa ni Mathare United. Kwa hivyo mwaka 2009 Batoto ba Mungu Sofapaka. Mambo hayajakuwa mazuri sana. President, mambo vipi bwana Eli Kalekwa? Nafasi ya 12 Sofapaka, mambo si mazuri, alama 27. Posta Rangers 13, Wanamiwa Nzoia 14. Stima anazidi kuzimwa huku nafasi ya 15, jumla alama 16 kutoka na michuano 22. Vihiga United. Sasa hapa ndio kitumbua kimeingia mchanga hapo, manake timu mbili lazima zishuke, haswa ni timu tatu. Timu mbili zinashuka. Iwapo ligi ikatamatika leo, Mathare United, Zoo Kericho tayari, Zoo unajua Zoo ilishahushwa daraja na shirikisho la soka duniani FIFA. Mathare United watashuka daraja, ligi ikatamatika leo watashuka daraja, kisha hawa wataingia katika mchuano wa mchujo. Yule ambaye atashinda katika mchuano huo atashiriki katika ligi kuu ya taifa, yule atashindwa atashuka daraja na kina Mathare na Zoo Kericho. Ndivyo mambo yalivyo katika ligi kuu ya taifa nchini kwa sasa. Ligi hiyo ambayo mshiriki